Shughuli za usafiri mjini Luanda katika kaunti ya Vihiga zilitatizika hii leo baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi kuandaa maandamano kulalamikia kuongezwa kwa ada ya kuegesha magari yanayohudumu katika eneo hilo, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Cotton Alumasa.
Wahudumu hao wamelalamikia kuongezeka kwa ada hiyo, hatua iliyopelekea wao kushiriki maandamano hayo ambayo yalisimamisha shughuli katika soko hilo, vilevile kutatiza uchukuzi kwenye barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Busia.
Sindikisa shilingi 50. Tunakuja tunalipa dola shilingi 50. But wameongeza Sibuye tunalipa shilingi 100. Kwenda na kurudi tunalipa shilingi 100. Hiyo ndio nimeshindwa, hii imetokea wapi? Na hata sisi wenyewe tuendangi na shilingi 200 kwa nyumba, ni shilingi 100. Kwenda sindikisa 50, kurudi na 50. Tukienda mikondo 5, hiyo ni shilingi 100 ngapi? 500. Ukienda mikondo 10, hiyo ni shilingi 1000. Unaona? But wametuongeza tena ingine katikati. Hiyo ndio tuna complain. Wanatusumbua kila wakati. Wanashika watu wetu wanaenda kushia shilingi 10,000. 10,000 kama wewe unafanya shilingi 50. Ama unaenda kwa nyumba utatoa wapi shilingi 10,000? Na sisi ni hustle tu kawaida.
Ningeomba serikali ama county government ya Vihiga waangalie hii maneno, kwa sisi Luanda hatuwezi kuwa tunalipa rishiti na tunashikwa hapa. Kwani sisi ni wajinga namna gani? Hata Kisumu mimi naye ni conductor wa Kisumu Busia. Ukifika Busia unakata rishiti, unawachwa lera, unafanya kazi yako. Kisumu unakata rishiti, unafanyiwa kazi yako, unafanya kazi yako. Ya Luanda nayo imetushinda. Unaona? Nimehuzunika sana.
Wanataka ada hiyo kuondolewa, huku wakimtaka gavana wa eneo hili Dr. Wilber Ottichilo kutenga fedha za upanuzi wa eneo la uwekezaji magari katika eneo hili. Hata hivyo, wamewalaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, kitendo ambacho kimepelekea watu watatu kupata majeraha mabaya ya risasi.
Mpaka saa hizi ndio polisi wamekuja na masira zao, wamechapa vijana watatu. Na kwangu ni makosa, kwa maoni yangu ni makosa juu vijana walifanya maandamano ya haki na hawakutaka vita. Kama wangetaka vita watu wote hawangekaa Luanda. So what I know ni serikali, yani maafisa wa polisi wa prison, maafisa wa polisi wa prison na maafisa wa polisi ndio wameharibu hii kitu. Lakini what I know, vijana wamefanya maandamano ya vizuri, walikuwa wanataka wanalilia haki yao, ijapokuwa mimi sifanyi kazi nao, lakini maandamano yao yamekuwa mzuri juu hakuna kitu imeharibika. Lakini mpaka saa hizi watu watatu wamechapwa, mtoto wa shule, driver wa gospel na watu wengine wawili bila kupigana. So mimi nalaumu idara.
Kuna mwenye tumekosea. Ha? Inafika wakati saa 10 ama saa 8 ya saa hii tunafuatiliwa risasi, si mzuri. Hatujawahi kosea mtu yeyote.
Cotron Alumasa kutoka soko la Luanda kwenye kaunti ya Vihiga nikiripotia West TV.